Kiangazi cha muda mrefu, ukame, athari za mabadiliko ya tabia nchi, mafuriko, njaa, mlipuko wa magonjwa ni baadhi tu ya majanga yanayokumba taifa hili.
As we speak, we still have drought in northern Kenya. There are many families that are not able to get food because of the biting drought up north. And yet we still have floods in some parts like Budalangi, the rains that we're experiencing in western Kenya. In areas like Nyando, we still have floods. And the experts are telling us this is going to be the terrible new normal.
Akizindua rasmi mpango wa kukabiliana na majanga, Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa ametoa wito kwa serikali ijayo kuangazia suala hilo kwa ukamilifu.
We are talking of level 1 and 2 being managed by the counties, but 3 and 4 being managed by the national government. We also have a structured way of engaging the international community to come in when we are forced to declare disasters in our country.
Kuzinduliwa kwa ripoti hiyo kutaondoa utatanishi uliokuwepo, kwani inatoa mwelekeo thabiti wa ni nani anapaswa kuwajibika na kwa wakati gani pindi majanga yanapotukia. Harriet Chimea, K24.